Nikukaribishe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mengi Simulizi katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Kliniki ya Mapenzi ambacho kinaruka moja kwa moja kutokea hapa hapa Mengi Simulizi. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Hassan Ndembo, lakini studioni sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye ni Daktari Mengi. Yeye atakuja kutufafanulia mambo mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya mapenzi na mahusiano. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Hawa wanawake wa sasa hivi ni kwa nini katika tendo huwa wanalia? Na nilikuwa najaribu kujiuliza mambo mengi sana. Lakini sikupata majibu. Nikaona leo nimkaribishe Daktari Mengi kwa ajili ya kutupatia fafanuzi mbalimbali kuhusiana na ili swala ambalo mimi nilijaribu kujiuliza. Nafikiri hata wewe mtazamaji na msikilizaji utakuwa unajiuliza maswali mengi, kwa nini hichi kitu kinatokea katika mapenzi. Daktari Mengi, karibu sana studioni kwetu na uweze kutujibia maswali mawili matatu ambayo tutakuuliza ili kusudi watazamaji na wasikilizaji waweze kupata faida.
Naam,
Nataka nikuulize swali moja, Daktari Mengi.
ndio.
Ni kwa nini wanawake wengi katika tendo huwa wanalia? Na je, ni radha ya tendo au ni ubunifu na vinogesho katika tendo? Naomba utufafanulie kidogo na utupe experience yako daktari.
Kwanza niseme asante sana ndugu mtangazaji Hassan Ndembo, na pili niwashukuru wasikilizaji wa kipindi hiki cha mapenzi, na mimi ninaitwa Daktari Mengi kama ambavyo nimetambulishwa na nawe.
Naam. Naam, naam.
Swali lako limekaa vizuri sana na ningependa nifafanue kwa namna nyingi sana.
Ndio. Naam.
Kwa nini wanawake wengi huwa wanalia? Ni vinogesho ama ni nini kinachotokea katika swala zima la mapenzi?
Au ni radha ya mapenzi, radha ya tendo lile, au ni ubunifu?
Nimekuelewa daktari, nimekuelewa ndugu mtangazaji Hassan Ndembo.
Naam. Naam.
Kwanza nijaribu kuwafafanua hapo. Tunaweza tukasema ni radha, lakini pia tunaweza tukasema ni ubunifu, lakini pia kuna vingi vinajitokeza ndani yake.
Ndio.
Sasa lazima nije kitaalam zaidi ili wapenzi wasikilizaji wapate kunielewa vizuri na maanisha nini na nina kitu gani.
Ndio, ndio. Sahihi kabisa. Ndio.
Katika tendo la ndoa vilio viko vya aina tatu.
Ndio.
Kitaalamu vilio vipo vya aina tatu.
Ndio. Kumbe katika tendo la ndoa ndani yake kuna vilio, si ndio?
Ya, ndani yake kuna vilio ambavyo mwanamke mara nyingi hulia, lakini viko vya aina tatu vilio hivyo.
Ndio.
Na ningefafanua vizuri zaidi ndivyo watu wangenielewa ni vilio vya aina gani.
Sawa sawa. Vilio vya aina gani? Sawa sawa.
Inawezekana tu ukawa unafanya tendo la ndoa na kumwona mwenzio analia, ukahisi amefurahi, kumbe hayupo katika kilio cha furaha. Kwa hiyo lazima uvitambue hivi vilio ni vilio vya aina gani, na utamtambua mwenza wako yupo katika kilio cha aina gani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa kabisa. Naam, tufafanulie sasa kwa undani zaidi aina hizi za vilio, aina tatu hizo ambazo umezisema daktari, ili kusudi hata msikilizaji na mtazamaji aweze kuelewa ni vilio vya namna gani ambavyo ukimwona mwenza wako analia, basi unajua hichi ni kilio cha furaha, hichi ni kilio ambacho anapata maumivu, lakini hichi kilio kinamaanisha kitu fulani. Hebu jaribu kutufafanulia kidogo daktari.
Asante. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba vilio viko vya aina tatu.
Ndio.
Kilio cha kwanza kabisa hiki tunaita ni kilio cha radha ya mapenzi.
Ndio.
Hiki ni kilio namba 1.
Ndio.
Lakini kuna kilio namba 2 na kilio namba 3, na vyote nitavimention, lakini tuanze kuangalia kwanza kilio cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Hiki kilio cha kwanza kabisa ni kilio cha mapenzi ya dhati, kilio cha mahaba.
Sawa. Sawa sawa.
Kilio hiki kinatokana na nini? Kilio hiki niweze kukufafanulia kwa uzuri ili upate kujifunza kitu kutokana na mahusiano.
Sahihi kabisa.
Kwa mfano, mpo ndani ya tendo la ndoa, wewe na mkeo, wewe na mwenza wako.
Ndio. Sahihi.
Ghafla baada ya kuwa unaliendea lile tendo, unamsikia mwenza wako analia. Katika kilio hicho ni kilio cha furaha, cha radha ile ambayo wewe unamfikisha. Vijana wengi husema unamfikisha katika kilele chake.
Kilio hiki
Sasa daktari, nataka nijue kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, hichi kilio cha furaha unakigunduaje kama sasa huyu mwenza wangu analia katika kilio cha furaha? Unakigundua kwa namna gani?
Ya kilio hiki mara nyingi huja automatiki baada ya wewe kugusa zile sehemu ambazo yeye zinamsisimua.
Ndio.
Na hiki mara nyingi akiandaliwi, hiki hutokea ghafla. Kwa mfano, wakati unamwendea mwenzio pale, umegusa sehemu ambayo yeye huwa inamridhisha, utaanza kumsikia anafanya ah, ah.
Ndio. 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 Yes.
Unanielewa, eh? Kwa mfano, nikutolee mfano, umetembea njiani, ghafla msumali ukakuchoma, ukasema mama.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa.
Ile ni tendo ambayo umeguswa mpaka kile kilio
Kimekufika moyoni.
moyoni. Hivyo katika tendo pia unapogusa zile sehemu ambazo yeye umsisimua, basi pale huwa kinakuja ghafla.
Sawa sawa.
Yani ukishagusa tu utamsikia ah, ah.
Kilio.
Kwa maana umegusa zile sio analia tu moja kwa moja, hapana.
Oh. Umegusa sehemu zake
Kwa maana utakapogusa ndio unasikia. Ndio maana katika kilio hiki mara nyingi pale unapomwendea mwenzio unaanza kusikia ah, ah, ah. Kadiri unavyofanya ndio anazidi yeye kuleta ile ladha, unamsisimua.
Kuwa unamsisimua, maana yake unamsisimua
Hiki ni kilio kile ambacho
chenye kuleta ladha.
Kuleta ladha. Kwa maana hiki kilio mara nyingi kinatengenezwa na akili zenu zote kwa pamoja, kwamba wewe unampenda mwenzio na mwenzio anakupenda, na pia akili zenu zinakuwa kipindi hiki kile hazina stress, zimetulia, mnaliendea tendo, kila mtu anaenjoy tendo.
Sawa sawa. Ndio.
Hivyo unaona kabisa katika wewe unavyofanya, unaona kabisa hapa nilipogusa nimegusa sehemu fulani, na yeye ukimsikia anastuka, basi ujue hiyo sehemu ni sehemu sahihi kabisa ambayo umemgusa na umemsisimua, kwa maana umemburudisha mwenza wako.
Sawa sawa. Sasa daktari, nataka tufahamishe sisi wasikilizaji na watazamaji, je, mwanaume sasa unawezaje sasa kulifikia hilo eneo ambalo unaweza ukasema kwamba sasa hapa nikifika mpaka maeneo fulani itakuwa nimemfikia kwenye hiyo sehemu ambayo itamsababishia hiko kilio chenye furaha. Ni maeneo gani ambayo unaweza ukayagusa labda ikawa hilo tendo limetokea?
Kimsingi kwamba kila mtu ana hisia zake katika maumbile yake.
Naam.
Wanawake wengi wanatofautiana. Kuna mwanamke ukimgusa sehemu za kifua chake anakuwa anajisikia faraja sana na wanapata msisimuko, na mwingine ukimgusa sehemu za kiuno chake huwa anapata msisimuko.
Ndio. Ndio.
Mwingine ukimkumbatia tu mwili mzima anapata msisimuko.
Ndio.
Mwingine unapoanza kumwendea tu basi pale anapata msisimuko, lakini mwingine mpaka katikati ya tendo wanapata msisimuko. Sasa wewe unapoishi na mtu hasa mkeo, tunamaanisha hapa kwamba utakapokaa naye kwa muda mrefu unakuwa umeshajua madhaifu yake, kwamba nikimkamata sehemu fulani basi ndipo sehemu sahihi ambayo yeye nitakuwa nimemridhisha.
Ndio. Ndio.
Hilo kila mmoja ana lake. Ni kama mchezaji wa mpira tu, kwamba mtu ambaye anacheza namba 3 au mtu ambaye anacheza namba 2 hawezi kufanana na yule ambaye anacheza striker.
Ndio.
Yaani watu wawili tofauti.
Sahihi kabisa.
So, kwa hiyo wewe kocha unajua kabisa fulani nikimpanga sehemu fulani ndipo anapocheza vizuri. Basi hata katika mahusiano kwamba mke ama mke wako ama mume wako mnapokuwa mmekaa kwa muda fulani, tayari ushajua kwamba mimi mume wangu nikimshika mahara fulani ndipo sehemu sahihi ambayo yeye inamsisimua.
Ndio. Niki. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo daktari, sasa nataka nikuulize swali la kizushi au la kuongeza. Tuchukulie hawa mfano wanawake ambao unaweza ukawa umeishi naye kwa muda mfupi, labda ndani ya wiki 2, wiki 3, siku 2, siku 3. Je, hili tendo unaweza, hili eneo unaweza ukalifikia mpaka ukamsisimua na kumletea hiyo ladha ambayo ikamsababisha yeye alie?
Kisaikolojia iko hivi. Kisaikolojia akili mara nyingi huwa zinajizoesha taratibu, ni si kwa haraka kiasi hicho.
Ndio.
Kwa mfano, for the first time ambapo mara ya kwanza unakutana na mwenza wako, hamwezi mkazoeana kwa 100%.
Ndio. Ndio.
Lakini kadri unavyoendelea kukaa naye ndivyo kadri unaanza kumtambua uhalisia wake.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kwa wale ambao unakutana naye mara moja huwezi kupata uhalisia wa mapenzi. Hata wewe huwa wakati mwingine unaenda kwa shida zako tu, lakini kadri mnavyokaa ndivyo kadri damu zenu zinapokuwa pamoja, na ndivyo kadri unapomfahamu mwenza wako kwa uzuri na kwa undani zaidi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hiki ni kilio namba moja.
Namba moja ya.
Ehe.
Kwa hiyo ulituambia kuna vilio vya aina tatu au vitatu. Kwa hiyo hiki ni namba moja ambacho umetuchambulia kwa undani zaidi. Nafikiri hata ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mengi Simulizi itakuwa amepata faida kidogo hapa. Hivi vilio vilivyobaki sasa, namba 2 na namba 3, hebu tujaribu kutudadavulia japo kwa ufupi hiki kilio namba 2, alafu nafikiri kipindi kijacho tutakuja kuendelea katika hichi kilio namba 2, lakini tuanzie hata kwa uchache kidogo tufahamu kilio namba 2 kinakuwaje.
Kilio namba 2 ni kilio cha wizi.
Naam.
Hiki kilio hiki mara nyingi kinatoka kwa wanawake ambao wanajiuza. Ni kilio cha kutaka fedha yako, ni kilio cha kutaka kukuongopea, ni kilio cha kutaka kukuibia usahau familia yako.
Naam, naam. Ndio, ndio. Naam. Sawa sawa.
Hiki ndiyo kilio namba 2. Kilio hiki mara nyingi hakina sababu ya kulia.
Ndio.
Yaani mara nyingi huwezi, kabla hujamgusa sehemu sahihi tu anaanza kuonyesha kwamba analia. Kwa mfano, unaweza tu ukawa umemkumbatia, umemshika, umefanya, basi unaanza tu kusikia nakupenda sana, analia.
Ndio. Kwa hiyo daktari, sasa unataka kutuambia kwamba sasa hawa ndo wabunifu sasa wa tendo la ndoa, si ndio?
Hawa ni wabunifu wezi. Maana yake kwamba hawana hisia, isipokuwa wanataka kukuonyesha wewe kwamba umewafikisha ili wachukue ulicho nacho.
Wezi. Ndio.
Sasa
Kwa hiyo hawa wapo katika kuonyesha talenti yao, si ndio?
kwamba hawa ni wezi of course, na wanajipinda katika kazi yao kwa sababu ni sehemu yao ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi unapoanza kumwendea tu, yanaweza akaanza kulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na vilio vikawa vya hatari, mpaka wakati mwingine chumba cha pili, cha tatu, cha nne wanasikia, wanasema yeye jamaa huko ndani anafaili.
Mm.
Kumbe unatengenezewa mazingira, mshahara wako ulioingia na mwizi.
Mm. Kumbe umekutana na mwizi.
Kwa maana hiki ni kilio cha wizi. Sasa hiki kilio cha wizi mara nyingi akihitaji umguse sehemu ambazo zina hisia, hapana.
Ndio. Ndio.
Yaani ukishaweka tu tayari unaanza kusikia kilio cha ajabu ajabu. Na kilio hiki mara nyingi unaweza ukasikia ni kilio cha hatari sana.
Mm. Ndio.
Anaweza akanungunika hasa. Lakini ndani ya kilio hiki ambacho cha wizi, ndani yake huwa na maombi vile vile.
Mm. Ndio.
Kwa mfano, unaweza ukawa ndo umemwendea, unaanza kusikia baby, asante, unanifikisha.
Ndio. Mm. Mm.
Yaani anajaribu kuongea maneno mengi sana.
Yani daktari, unataka kuniambia kwamba ni kilio chenye ubunifu fulani ndani yake, kuna sanaa fulani inapatikana, si ndio?
Inapatikana waigizaji, kwa maana anaigiza ili apate kukutoa, lakini katikati hapo hapo ya tendo hilo, ile wakati wa kilio iko, anaanza kukupa maombi yake sasa.
Ndio. Ndio.
Baby, yani da unanifikisha vizuri.
Mm.
Baby, yani ungenisaidia na mimi nikapata macho mawili nikupige picha. Yani anahitaji tena simu, apate simu ili akupige picha akuweke kwenye status.
Mm. Sawa sawa.
Lakini lengo lake hapo ni simu, sio wewe.
Sio wewe.
Kwa maana hiki ni kilio namba 2. Na hiki kiko wazi, akihitaji akili kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu haiwezekani for the first time mtu umekutana naye labda mara moja mara mbili tayari anaanza vilio hivyo, anasema unamfikisha.
Sahihi kabisa. Mm.
Sio kweli.
Mm.
Hisia haziwezi kuingia kwa siku moja.
Haziwezi kuja kwa siku moja.
Siku moja hisia zinatengenezwa.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unatakiwa ulifahamu.
Mm.
Hiki ndicho kilio namba 2, kilio cha wizi.
Namba 2. Sawa sawa. Basi niseme tu daktari, mimi nikushukuru kwa ujio wako na
Bado kilio kingine nilikupa namba 3.
yes. Sasa hichi kilio namba 3, daktari, hichi nitakuomba tukifanye kwa siku ijayo, kwa sababu leo tuwaache wasikilizaji na watazamaji watupe challenge na wenyewe wapate kutuandikia ni namna gani wao wanavifahamu hivi vilio. La tutakapokuja kuendelea sehemu ya pili, basi wao watatuambia kilio cha tatu kinakuwaje kwa kuanzia, alafu sisi tutakuja kukichambua katika mazingira ya kidaktari na saikolojia zaidi. Daktari Mengi, mimi nikushukuru sana, karibu sana studioni kwa mara nyingine, na uweze kuja kutupa elimu mbalimbali ambayo Watazamaji na wasikilizaji huwa wanaisubiri kwa hamu kutoka kwako.
Naam. Ndio.
Karibu sana daktari.
Asante sana ndugu Hassan Dembo, mtangazaji mzuri kabisa wa Mengi Simulizi, na nashukuru sana kwa kuniomba nifafanue kipindi hiki, na nimefurahi kwa sababu nimeelezea vilio viwili, lakini wapenzi wasikilizaji watumaini kwamba muda wowote utaniita tena na kuendelea kilio cha tatu.
Ndio, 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 cha tatu. Sawa sawa,
Lakini niwape faida tu kwamba kilio cha tatu nitakapokifafanua nitakuja kufafanua mpenzi wa kweli na mpenzi mwongo utamjuaje, katika mahusiano zaidi, yupi mkweli.
ndio. Yani yupi mwigizaji, yupi anakupenda kweli? Sawa sawa kabisa.
Nadhani tutapata muda zaidi pia, nadhani tutakuja kuliangalia hilo baada ya kufafanua kilio namba 3 kinakuwa ni kilio cha namna gani.
Ndio, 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 cha namna gani?
Mimi niseme tu kwamba nakushukuru sana ndugu mtangazaji Hassan Dembo wa Mengi Simulizi, lakini pia nashukuru kwa ushirikiano wako na ndugu wasikilizaji wa vipindi vyetu.
Sawa sawa kabisa. Ndio, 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 ndio.
Wasisahau kutufuatilia zaidi.
Katika chaneli ya Mengi TV na usisahau kusubscribe na kuwaambia watu wengine kwamba simulizi katika Mengi Channel zinaendelea.
Mengi Simulizi.
Basi niwakaribishe sana ndugu watazamaji na wasikilizaji kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea.
Asante sana ndugu Hassan Dembo, niseme nitakaribia mara tu utakaponihitaji.